Tusikilize somo la sadaka. Somo linasoma tuombe kwa ajili ya kukusanya sadaka. Jamani wanakaa njoo muhimu, njoo muhimu. Wakati programu hizo zote zinapokuwa zinafanywa, mshiriki ambaye hakuwa na maandalizi yoyote juu ya kumtoa Mungu sadaka yake ataanza kwa jamani, nani anisaidie peni na karatasi? Nani anisaidie kalamu na karatasi? Nisaidie karatasi kidogo. Nova tusikiliza anti shilingi 500 baada ya ibada shemasi unione. Naye ili asije akaonekana, wanaokwenda kutoa yeye amebaki kwenye kiti. Swa hivi kweli mtu alikuwa na maandalizi ya kutoa sadaka? Mnijibu bila unafiki. Huyo mtu alikuwa na maandalizi ya kutoa sadaka? Maandiko yanasema hivi, kama ni zaka ya mtu, kama ni sadaka ya mtu, kama ni chochote mtu anachotaka kukitoa, kinatoka nyumbani, kimeandaliwa, kimewekwa ndani ya bahasha, ndani ya koti, ndani ya mkoba, umetunza humo humo. Sasa inapofikia kutoa, hauanzi vya kuhangaika, nani anisaidie kalamu niandike ahadi, nani anipatie karatasi niandike, ndipo nami nitoe. Huyo mtu anatoa kama vitu ambavyo ni viini macho, sio sadaka sahihi. Rudi kwenye pointi ya msingi. Biblia imesema kwamba sadaka ya Mungu ilitolewa, iliyoandaliwa na kupangwa tangu milele, na kanuni ya wakili inasema lazima na sisi sadaka zetu ziwe zinatolewa kutoka nyumbani, zimo ndani ya bahasha, na bahasha huwa zipo za kutosha. Wapendwa, sikiliza. Ukiona sadaka ni mgogoro, haiji sadaka. Ukiona zaka ni tatizo, hailetwi na wanaotakiwa kuileta. Ukiona hata bado sadaka ya makambi kwa wengine ina changamoto kubwa zake, tatizo sio zaka, tatizo sio sadaka. Hivyo vyote vipo vya kutoa tunavyo, ila shida kwa vile mahusiano yetu na Mungu hayako vizuri, hata uhubiri uwezavyo, zaka haitakuja, sadaka haitakuja. Lakini kama mtu ameguswa na upendo wa Mungu, moyo wake umeguswa na rehema na fadhili za Bwana, kama mtu ameguswa akaona uzuri wa Kristo juu ya msalaba, yule mtu yuko radhi kutoa chochote. Kuna hiki kisa huwa ninakisema sehemu nyingi, maana nilikuwepo mpaka nikashangaa. Huwa ninakisema sehemu nyingi, nimeshakisimulia sehemu nyingi tu. Tukaenda kwenye changizo, tulikuwa Nzega. Sasa wanachangia ujenzi wa kanisa. Ilikuwa ni siku imeandaliwa kama ya leo ilivyoandaliwa kwa ajili ya kuchangia juu ya ununuzi wetu wa sekondari ya Chato. Sasa watu wakaja kwenye ibada kama mlivyokuja watu wa Mungu. Kakaja na kabibi, bibi mtembelea mkongojo kafimbo. Kwa hiyo zikasimama kuimba, watu wakaanza kuleta bwana, watu wakaleta, watu wakaleta, watu wanaleta kwa hiari yao. Alikuwepo bibi. Bibi yule aligusa watu sana. Yule bibi aliwaza kuleta, yani hata masikitiko kwa watu ambao wanavyo lakini hawataki kutoa. Kale kabibi kalinyanyuka kakaenda kutoa sadaka, na wananchi wanatamani kuangalia haka kamjamaa kanafanyaje. Kale kabibi kalitembea kakaja mbele, kazima kazima, shemasi yuka hapa mbele, shemasi hapo amesimamia. Kale kabibi kakaja kakapanda kwenye beseni, kakasimama kwenye beseni, kwenye pesa ambazo zimeshatolewa, kakasimama mle mle. Shemasi akamnongoneza, aro bibi, kuna shida gani? Bibi akasema, nimeguswa sana na watu wanavyomtolea Mungu.
Jitoa mwenyewe.
Mimi nimekosa cha kutoa, ila nimejitoa mzima mzima namna hii. Sasa visa vingine hata watu ukiwaambia Unaweza usipate picha halisi kwenye akili zako, huenda hata somo lisiweze kuingia. Bibi alishangaza watu sana. Unajua yule bibi kutoka humo alitoka kwa dhamana kubwa ili akombolewe. Maana hatuna popote ndani ya Biblia kanuni au roho nabii, hakuna popote panaposema jamani kwamba wanadamu wanatolewa sadaka. Hiyo andiko halipo, ila kwenye mfumo wa Agano la Kale ambapo Ibrahimu alimtoa mtoto wake nani, lakini wengine hapapo. Tutakafanyaje? Kabibi walikakomboa kwa dhamana ya pesa nyingi. Huyo bibi si alitoa?
Naam,
Au mnasema bibi hajatoa bado?
toa moyo wake.
Hicho ndicho Mungu anachotaka. Na usije ukasema mimi sina cha kutoa, nitatoa nini? Nenda kule magerezani uone Wasabato wanavyokuwa wanafanya ibada, wafungwa walioko kule magerezani. Tulikuwa na mwenyekiti wetu wa Union Pastor Lekundayo, anatupatia kisa kizuri. Anasema siku moja akahudhuria magerezani, ikafika saa ya ibada. Kumbe kule kuna na mzee wa kanisa gerezani na shemasi yuko kule gerezani. Ndani ya wafungwa wa Sabato wanachaguana wao kwa wao, eti ikafika saa ya kutoa. Lekundayo anasema nikasema ngoja sasa nione wafungwa wanatoa nini, na ni wafungwa. Kwamba shemasi alisimama ana kifaa cha kukusanyia sadaka na zaka, wote wakainama wakaomba, wakamaliza. Shemasi akaondoka akasema tumetoa zaka tayari. Walitoa nini? Wakatoa mioyo yao, sio mkwara kama unaweza kuzani. Wakatoa sadaka hiyo ndiyo mioyo yao. Wewe una suti, una nini, una hivi vitu vya hapa na pale, mifugo na kadhalika, kila kitu ulicho na, alafu unasema sina cha kumtolea Bwana. Wapendwa, sikiliza, ili zaka zetu zifae mbele za Bwana na sadaka zetu, lazima tuangalie Mungu kabla hajatoa. Mungu alianza kupenda. Mungu alipopenda, upendo wa Mungu ukamsukuma akatoa kilicho bora na cha thamani. Wapendwa, zaka zetu na sadaka zetu hatutazitoa kwa uzuri wake wala kwa ukamilifu wake. Kwanza huyu Mungu tutambue alifanyaje, tutambue uzuri wake, tuweze kuona upendo wake, na hapo ndipo na sisi utoaji wetu utakuwa na tija na mafanikio mbele za Mungu wa mbinguni. Mpende Mungu kwanza, ukisha kumpenda, upendo huo huo utakugusa, utakufanya ulete mambo makubwa hata ya kushangaza. Tumetangaza kupenda, na neema ikisha kugusa Bwana itakubadilisha, utafanya makubwa na maajabu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe sana.